Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika bajeti hii ya wizara yetu ya afya pendwa. Mheshimiwa Spika, kwanza naipongeza sana wizara kwa kazi nzuri wanazofanya madaktari wao, madaktari bingwa katika nchi hii. Tumeona jitihada zao za dhati kutoka moyoni, kuanzia Jakaya Kikwete, Muhimbili, hapa Benjamin Mkapa, Bugando, Mbeya, KCMC, inaonyesha namna gani madaktari wetu katika nchi hii sasa wanaanza kwenda mbele zaidi ya uzio. Sasa nini ushauri wangu kwa wizara? Ni kwamba lazima ifikie sasa wizara iunde timu ya madaktari bingwa labda, kwa sababu tunazo wilaya 139 Mheshimiwa Spika, na hawa madaktari bingwa wawepo madaktari bingwa ambao ni mobile unit wanatembea. Hawa madaktari bingwa katika nchi hii watapunguza mrundikano kule Muhimbili, kwa sababu sisi tunajua kwa kalenda kwamba labda mkoa wa Mwanza kuna madaktari 10 wanaingia bingwa, madaktari wa macho, madaktari wa viungo, madaktari wa figo, moyo. Wakifika pale tunaambiwa kwamba Sengerema watakuwepo kwa wiki 2 au kwa siku 2. Wale madaktari bingwa watasaidia watu wetu ambao ni maskini, hawana uwezo wa kusafiri kuja katika hospitali za rufaa. Lakini katika hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais, sasa vifaa tiba vimeanza kupelekwa nchi nzima. Tuna kila kitu, x-ray, tuna kila kitu katika hospitali zetu za wilaya. Haya, mnafeli wapi watu wa Wizara ya Afya katika jambo hili? Tunaona hospitali zetu za makanisa, Wajerumani wale wa Holanzi wana mafly doctor wale wanasafiri, wanakuja Itigi, wanakuja Sengerema, wanakwenda wapi, na wanafanya jambo kubwa sana. Wachina wanakuja na meli, sisi tumekuwa kwenda kutibiwa na Wachina kwenye meli bandarini, na hapa tuna madaktari bingwa wamemaliza elimu zao. Kwa nini msitengeneze unit hiyo ya madaktari bingwa ambao bado hawajapata ajira, lakini wawekwe katika sehemu hiyo? Wale madaktari watasaidia sana kupunguza magonjwa haya ambayo wananchi wamekaa nayo kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo nataka nishauri wizara hii ni kwamba tunayo magonjwa yetu ya magonjwa haya ya mlipuko ambayo yamezunguka katika ukanda huu wa maziwa makuu. Haya magonjwa hayajaisha. Naishukuru sana wizara kwa kuchukua hatua ya haraka katika hili gonjwa lililojitokeza Bukoba. Watu wengi waliona kwamba labda Tanzania inakwenda kuangamia, lakini jambo hili waliweza kulidhibiti ndani ya siku 10 likaisha. Tunaipongeza sana wizara katika jambo hili. Kule Mheshimiwa Spika, kule Usukumani wamenituma nije nishukuru. Wanasema yule mama wa corona mbona hatumuoni? Hali sasa sio nzuri. Sasa tunataka huyu mama wa corona sasa leo aje aseme hapa, je, corona imeisha kwenye nchi hii? Hawa wanaokufa wanakufa kwa mafua tu au yani wanakoshindwa kupumua? Sasa haya tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, katika majumuisho yako uje utueleze haya magonjwa ya mlipuko namna gani mmejipanga nao, na kama yamekwisha au kama hayajaisha basi tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa nafasi yako unayo nafasi kubwa sana kwa mujibu wa sheria kuwaeleza Watanzania nini kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, nakuja kuzungumzia hospitali zetu za wilaya. Hizi hospitali za wilaya sasa hivi zinapelekewa madaktari, zimepewa vifaa tiba nchi nzima, lakini tunazo hospitali zetu za vituo vya afya, tuna zahanati. Sasa kule kwa sababu kuna madaktari sasa wanahitajika madaktari bingwa. Leo vituo vyetu vya afya vilikuwa havijapata madaktari, vinapelekewa madaktari. Sasa kama mnapeleka madaktari kule kwenye hospitali zetu za vituo vya afya, basi hizi hospitali za wilaya mziweke katika sehemu ya hospitali za rufaa, kwa sababu kwa mfano kwenye jimbo langu mimi na hospitali vituo vya afya navyo 8, bado na zahanati karibu zahanati 30. Sasa unategemea kwamba wagonjwa wale tunawarufaa kuwapeleka Bugando au Sekou Toure, hospitali inakwenda kuelemewa. Nachoomba mimi katika sera sasa za wizara, mzitambue kuzichukua hizi hospitali za wilaya zio ziwe zenu, madaktari bingwa wapelekwe kule, tupunguze msongamano Muhimbili. Nafikiri hili wazo naomba ulichukue sana mheshimiwa, katika majumuisho yako uje utuambie kama mnaweza kuhudumia kupeleka vifaa tiba na kila kitu, kwa nini msilete madaktari bingwa kule? Vifaa mmepeleka, vifaa vya maabara na wataalamu, isipokuwa hatuna madaktari bingwa. Naomba sana wizara mchukue jambo hilo. Jingine Mheshimiwa Spika, ambalo ni la muhimu sana, swala la La huduma bora. Huduma bora kwa hawa kwa wagonjwa wetu. Tunakwenda kutoa huduma bora, lakini muangalie na madaktari sasa na wenyewe wapewe huduma bora madaktari katika nchi hii. Madaktari wanakimbia katika nchi hii, wanaondoka, wauguzi na wenyewe muwajali sasa. Ifikie mahala sasa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Asha, niache basi nimalizie dadangu.
Mheshimiwa Tabasamu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nilikuwa naomba kumpa taarifa tu Mheshimiwa Tabasamu kwamba hata vitabu vitakatifu vimeisema vizuri nafasi ya daktari. Imesema innal muallima wa tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fakna bijahilika injaufata muallim fasbir lijaika injaufata tabiba, kwamba ridhika na ujinga wako ukimuudhi mwalimu, lakini subiri maradhi yako ukimuudhi daktari. Daktari ni watu muhimu sana, tusiwaache watoke nje.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi ni Mheshimiwa Spika ameanza kwa aya, kwa hiyo amenipiga kwa aya, na mimi kama muumini naunga mkono taarifa yake.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, swala zima, Mheshimiwa Spika, swala zima la utoaji wa huduma zetu za afya. Wamekuwa viongozi wetu wa kitaifa wanapita kule katika mawilaya yetu, wanapita katika mikoa na wanapita katika matarafa na kata, wanatoa ahadi kwamba hapa patajengwa hospitali ya wilaya, patajengwa kituo cha afya, patajengwa zahanati. Sasa Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana waziri wa afya, hizi ahadi za maraisi, ahadi za waziri mkuu, ahadi za mawaziri wao wenyewe mnazozitoa kwa wananchi zinakuja kututesa sisi. Sisi Sengerema tunakushukuru, ulitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya Chifufu. Kile kituo cha afya, Mheshimiwa Waziri, wamenituma nije nikushukuru, kimeisha. Tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini alipita hayati John Pombe Magufuli pale Busisi, na pale Busisi ni kwao, akatoa ahadi kwamba kuna kituo cha afya kinajengwa pale akiwa na naibu waziri Moleli. Hili jambo mpaka sasa hivi mnataka labda mimi nikashindwa uchaguzi tu. Kuna laana zingine zitakuwa zinanitafuna mimi kwa sababu Moleli ulikuwepo. Na sasa naomba leo kwenye majumuisho hapa mkija mseme lini kituo cha afya cha Busisi kinakwenda kukamilika. Jamani, tuziheshimu hizi ahadi za maraisi. Marais wanakopita kule kwetu sisi mnatuacha na hali mbaya. Mnakuja kwenye bajeti hivi vitu havimo, vinakuwa ni hatari. Sasa naomba kwenye majumuisho yako Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, mje mseme lini jambo hilo litakuwepo. Lakini mwisho na hospitali ya wilaya. Wewe mwenyewe ulifika pale Mheshimiwa Umi, umeiona ile hospitali. Mheshimiwa Jafo alipita pale akaona, na leo wote mmo humo. Mheshimiwa Moleli, hii hospitali ya wilaya imeshakamilika kila kitu. Kwa nini hospitali hii haifunguliwi? Naomba majibu katika hayo. Mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, na kupongeza leo umekaa kwa utulivu mkubwa, na mimi nakuunga mkono. Dakika zangu 10 hazijatosha, nimeacha dakika 2 kwa wengine. Asante sana, Mungu akubariki sana, amina.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu. Waheshimiwa wabunge, jambo moja. Wabunge mnazungumza na simu sana bungeni. Sio heshima kwa bunge, sio heshima kwa wanaokuja kujifunza bungeni namna tunavyofanya kazi. Haipendezi. Ndio maana milango imewekwa mingi kila upande. Ukiwa na dharura toka nje na simu kazungumze, rejea. Kama una simu ndefu nenda mbali zaidi kazungumze na wapiga kura, maliza urejee. Haipendezi kuzungumza na simu bungeni. Na wengine mnaweka na vidude masikioni. Sasa sijui ni kwamba hutaki kumsikia anayechangia, unasikiliza mziki, unamsikiliza mpiga kura, sijui unamsikiliza nani. Na hili liko kwa wabunge, mawaziri, kila mtu. Watu mnaweka vidude masikioni, nenda nje kapokee simu, ukimaliza rejea. Haipendezi kuzungumza na simu kwenye kikao kama hiki. Niwaombe sana Niwaombe sana tujizuie kuzungumza na simu bungeni. Mheshimiwa Munde.